Kila kitu kama kinafanana hivi kwa sababu hali ya hewa Iringa baridi, kwa hiyo vile vile tu hamna kitu chochote ambacho kinatofautiana, labda tu kwa sababu umejaribu kuchagua dadas fulani hivi ambao vimo vyenu vinafanana yani.
Hali ya hewa nini? Okay.
So shout out kwenu, no, by the way, kwa
Ah, kwa umeanza na sisi
uongozi mzima wa Kings FM.
Mpige B2K hapo lishi.
Kwa sababu leo taanza na nyinyi afu wengine watafuatia baadaye.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Wengine unawafahamu lakini wengine watakaofuatia. Okay.
So fahamu au tumpigie kabisa.
Wako wengi.
Ah, wako wengi. Kumbe sio mmoja tu.
Wako wengi sana, sio mmoja, wako wengi sana mzee wangu.
Wow, safi.
Okay. Bwana DJ Nas, tumeachia ngoma nyingi hapa katikati.
Yeah.
Mwisho wa siku tukaachia hivi diss track ndio ya mwisho.
Hiyo ndo diss track ambayo ni freestyle pia.
Yeah. Yeah.
Noma.
Hivi tuliwaza nini mle?
Ilikuwa mwisho. Na kuchangamsha game. Unajue watoto ambao wanachana chana na nini, sio inabidi tuendelee kuwakumbusha kama sisi ni kaka zao, au sio? So tunajaribu kuwakumbusha na wenyewe pia wachangamke changamke. Unajua muziki sasa hivi hutaki mtu ambaye kalala hivi. Alafu sisi tumeanza kufanya hii kitu muda mrefu.
Jashin.
So tunajaribu kuwachangamsha na wao pia watengeneze flows ziwe nzuri, ziwe zina unyama.
Nice.
Usichane tu yani kama wanao wanakusifia kitani kwako hapo ugeto nini, mchizi mkali sana chana, afu nendana na vitu. Unasema sikia
Okay.
Ai.
kama umdundo hapa unaweza nikauharibia hata dakika mbili hapa mkinichanganya.
Hatujakuchokoza bado. Tutakuchokoza baadaye. Tushamchokoza Bea siku moja hapa.
Hatari. Anyways, hapo hapo kwenye freestyle na vijana kuwa wanachana na nini, tuliona vile ambavyo ilikuwa hapa hapa Ufalmeni kwa vijana wa Njombe Cypher,
Yeah. Haya.
Yeah.
Makambako Cypher pia umewataja kwenye freestyle yao.
Hai, waguswa mle.
Yeah.
Wameguswa. Natamani kufahamu ni nini ambacho ulikiona kwa kuona hapana kwa wote wawili, Makambako Cypher pamoja na Njombe Cypher.
Yeah. Mimi nafuatilia sana muziki wa rap na nikisikiliza mtu ambavyo ana flow, ambavyo anaufanya mle muziki na ukisikiliza wanachana watu wengi, lakini unaweza ukamsikia ukaona huyu jamaa mmoja kama ndo mtu noma hivi, ila wengine ukiwasikiliza unasikia wana sound kawaida,
Ai.
Yeah.
so wanahitaji changamoto kidogo kusikiliza sikiliza magoma ya watu ambao wanachana. Yeah, so ukiwasikiliza watu 10 huwezi kumkosa hata mmoja ambaye anaweza.
Okay.
Yeah, so bado wanayo hiyo time ya kuendelea kujipanga kama wanafanya hizo cipher, so wajipange tena upya.
Okay.
Warudi wa
Sawa.
Ulisema Nay wa Mitego amefanyaje kwenye freestyle yako?
Awasi ulisikiliza. Mbona unataka kunichonganisha na ndugu yangu?
Hapana, nataka tukumbushe ulichosema.
Amezungumzia, utatukumbusha hapo. Hapo atusikilia.
Yeah.
Hiyo lazima utukumbushe. Tunataka wewe kwa sababu hii nesi tunataka aione. Utatukumbusha hii. Makambako Cypher, Njombe Cypher. Sijaona Iringa Cypher au kwa sababu au ipo.
Lakini
Mimi ndio ambaye sifuatilii.
ipo, lakini ina sana sana wanafanya fanya sana, ujue watu wanaofanya wanakuwa sio wa Iringa. Let's say unakuta watoto wa chuo labda Tumaini, Ruku, Mkwawa, wapi huko wameungana wanafanya, so huwezi kuita cypher kwa Iringa kwa sababu ukiwasikiliza watu mle unakuta watoto wa Chuga, watoto wa wapi huko na nini, kwa hiyo hauwezi kuifanya ikawa hivyo.
So
Okay.
Yeah.
tutegemee Iringa Cypher na vitu kama hizo.
Yeah, wakitokea watu wenye uwezo unafanya nao kwa sababu hutakiwi kufanya tu. Yeah, unapotakiwa kufanya kitu kizuri lazima uhakikishe kama watu pia na wao wako serious na hicho kitu ambacho tunakifanya.
Haya.
Yeah.
Okay.
Yeah, issue ya Nay sio kama ni issue ngeni kwa sababu wengi mnajua kama ndugu yangu Nay ana tatizo la kithethe.
Issue ya Nay.
So sio kama ni swala geni. Kwa hiyo yeah, watu wengi wana hizo wako huko, na unaweza kukutana na mtu ukamsikia bwana anavyoongea, unaona kabisa bana sasa ujue sasa
Ndio.
Vipi?
hivi ujue unajua kabisa da umchizi bana kithethe kama so ndugu yangu ana hiyo shida, sio yeye tu, hata ukimsikiliza Jux pia yuko na hilo shida pale, au sio?
Ai.
Yeah.
So kithethe yani, ila kama unafanya fresh nini unyama.
Ai.
Nay anafanya fresh lakini na wewe unakubali kazi zake.
Anafanya fresh, simuona yeye anabutua machakatuchaka nini fresh yani, ni mtu noma kabisa, ni mtu
Okay.
Okay, kwenye freestyle yako pia uliwataja washikaji ambao ni wa nyanda za juu kusini, kuna namna kama wamepose fulani hivi akiwemo Selementali.
mbaya. Selementali. Au jamaa ujue ni jamaa mbaya sana yule mchizi.
Ai.
Yeah, jamaa kati ya watu ambao wana style, wana rap vizuri, jamaa ana talent kubwa sana. So mtu kama Selementali sitegemee kumuona kama anakuwa yuko kimya.
Ai.
Yeah, yani Sele ana uwezo mkubwa.
Na Mtafya pia tunaona anatoa ngoma zake, lakini ukasema kwamba ile Kutukuyu Kusauzi kama imemrudisha hivi.
Kwa sababu mimi mwenyewe nikwambia bwana nitajie ngoma ya Mtafi, utaambia bwana jamaa alifanyaga ngoma ile Tutukuyu Kusauzi. Unaona da kweli mchizi Alikuwa amesizi, lakini sasa hivi simuona naye kidogo kachangamka changamka, kachia goma fulani hivi kama la dini hivi.
Naitwa Pole.
Afu ni goma kali kabisa.
Ai, ai, ai.
Lile na nimeona na video pia kafanya ubunifu bwana Mtafia. So ni kitu kizuri, tunajaribu kuamshana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hatujapata time ya kufika mbali sana, lakini tunajaribu kushikana, kusukumana wenyewe kwa wenyewe umumu mtaani.
Kwenye kuamshana pale ukaona lazima pia nimwamshe na B2K. Ukamwamsha kaka.
Mdogo wetu, kijana wetu, yule ni kijana wangu kabisa.
Ameamka? Okay.
Ya, kwa watu ambao wanajua.
Amesema anakusikia tangu yuko standard 7.
Yeah, ni kijana wangu kabisa.
Hatari.
Yaani sio kunisikia tu. Nafikiri hata safari yake pia mimi ndo nimeianzisha.
Okay.
Sure.
Yeah. Alikuwa Igole nafikiri, kuna sehemu inaitwa Igole. Yeah, hata day one anakuja radio ambako mimi nilikuwepo. Nafikiri mimi ndo moja kati ya watu ambao hata ngoma yake ya kwanza jaribu kumcheki mwanangu director Nicholas, ile video ingawa ilifanywa kwa kuungaunga na nini, akakaa pale.
Yeah.
Yaani sio safari ya hapa Iringa ya nyanda za juu kusini mpaka ya Dar. Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye namwambia oya, kipindi kile wakati nafanya kile kipindi cha TV, nikamvuta njoo mjini.
Yeah.
Okay.
Nikamweka kwa Maximizer pale, nikamweka kwa Touch. Akafanya ile ngoma na Beka Flavour kama mnakumbuka, inaitwa Ni Bebe.
Ai, ai.
Ya kwanza ilifanyika kwa Touch. Vitu vilikuwa vingi, Touch alikuwa ameyusha yeyusha. Nikamwambia mdogo wangu sije ukaondoka kinyonge, kwa sababu Touch haja kufanyia poa na ulitoa mpunga mrefu, alitoa 500,000 na mimi nilikuwepo.
Naitwa?
500,000.
Kwa ajili ya production.
Yeah, kwa ajili ya production alilipa na mimi nilikuwepo. Na siwezi kudanganya umma kama na mimi hakuna chochote ambacho niliokota.
Yeah.
Kwa hiyo niliokota pale, kuna dusko fulani pale. Kwa hiyo
Hiyo ndio kutoka B2K sasa.
mimi mwenyewe pia niliokota pale, niliokota tukagawana na mwanangu Touch, kabaki na mkwanja wake.
Yeah.
Yeah.
Lakini baadaye baada ya kazi kutoka nikaona mchizi kama alikuwa kalipua. Kwa hiyo nikamwambia ili usinifikirie mimi vibaya. Ngoja nikuswitch, nikamvutia mwanangu Maximizer.
Ah, okay.
Bwana kuna wimbo huu.
Tutaendelea hapo hapo, tutaendelea hapo kwa Maximizer na vitu kama hizo.
Ehe. Sawa.
Bana, huyu hapa ni DJ Nas Mgaa Sida wa kunyumba na IKA nyingi. Yupo hapa kwa ajili ya mastori story na nyingi ambazo utazisikia hapa.
Hatari.
Unaweza kuendelea kushare na sisi kupitia ujumbe mfupi wa maandishi.
Kikubwa kwa sababu mimi sitaki kumzungumzia sana kwa sababu yeye mwenyewe binafsi anajua mimi mchango wangu kwake. Si kama umeelewa vizuri.
Ai, ai.
Yaani
Hai.
safari yote ya muziki yani ya kwake ambayo anaufanya mpaka sasa hivi watu wanamsikia imeanzia kwangu hapa. Si kama umeelewa. Ndio maana nimekwambia anafanya Ni Bebe kwa Maximizer, ametoka kuanzia hapo kawa safari yake muziki, ngoma nyingine pia akawa anafanya kwa Maximizer.
Ai.
Yeah.
Ya akaendelea kumpush. Nafikiri hata interview ya kwanza ya TV mimi ndo namfanyia mimi. Kwenye kipindi cha TV mimi ndo interview ya kwanza anaifanya ya TV mimi ndo namfanyia. Lakini pia hata tukirudi huku mikoani ilikuwa zile bwana ibuka bwana kwenye ma interview ibuka nini. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia kwa lengo baya au kwa ubaya, kwa sababu ni mdogo wangu na still atabaki kuwa mdogo wangu, ingawa kidogo ukimwangalia kama ameanza kuzeeka.
No.
So ni bado mdogo wangu na nitaendelea kumshika tu kama mdogo wangu, na nilikuwa najitahidi kidogo kumwambia mdogo wangu jitahidi uwe smart, uwe msafi. Kuna muda anapita home pale namwachia vijinsi viwili vitatu kidogo, at least awe anapendeza pendeza, kwa sababu unajua alivyokuwa mwanzo.
Yeah. Yeah.
Angalia hata video zake za mwanzo, sio kama umeelewa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna hata ukiangalia kuna baadhi ya video za katikati pale naweza kukwambia bwana hii hapa alikuja akatungua kwangu, alikuja akatungua kwangu, kwa sababu niliweza kumswitch hapo.
Okay.
Kama bwana muziki unahitaji mtu uwe smart, uwe msafi na nini.
Nice.
Ingawa sasa hivi kafuga fuga mandevu na nini, amekuwa kama mtu fulani hivi.
Okay, ni kitu gani ambacho unajivunia sana kutokea kwa B2K kama founder wa yeye na career yake?
Na fly muziki wake unaenda kwa sababu anapambania na anaitangaza vizuri Makambako, sehemu ambako yeye yupo, kwa sababu anafanya muziki mzuri, ingawa bado ana matatizo madogo madogo.
Yeah.
That's why hapo baadaye labda tutakuja kumuona akiswitch, akibadilika.
Yeah.
Unajua B2K ana matatizo makubwa ya matamshi.
Yeah.
B2K hawezi kutofautisha L na R. Ukisikiza nyimbo zake vizuri. Nyie ni watangazaji lakini vitu huwa mfuatilii, mnasikia tu mtoto anaimba.
Sisi tunafuatilia kwa
Kwa nini
Hatunafuatilia.
kweli.
amfuatilie yani?
Tunachoka kuelekeza, yani kwa sababu tunazungumza sio tu kwa yeye, yani asilimia kubwa ya wasanii kutoka ukanda huu.
So ana yeah. Unajua hata juzi niliona hata ile post yake alikuwa analalamika kwenye tuzo sio na nini.
Sio ukanda huu tu. Yeah.
Nikamuuliza pale pale nikamwambia hivi ukichukua ile ngoma ya aliyofanya na nani yule Vanilla, alafu tukachukua ngoma ya Loni Boy na Mario inaitwa Wewe hapo, ipi inastahili kuwepo kwenye category za tuzo?
Na Vanilla lala. Wewe hapo. Ah, ulimuuliza hivyo eh?
Nimuuliza tu swali dogo tu.
Okay.
Sikiliza ile Wewe hapo ya Loni hajazungumza kitu chochote kile kutana na ile joint, lakini pia yeye alikuwa amelalamika na nini, tumesubmit kazi zetu.
So kuna watu wanafanya vitu vikubwa lakini hawataki kuvizungumza. Na tuna appreciate hilo.
Okay.
Sio kama umenielewa. Kwa hiyo ana safari ndefu ya kuendelea kupambania game yake.
Okay.
Unajua unaweza ukawa sehemu fulani ukawa unajiona kama umemaliza. Sio kama naeleweka. Unaweza ukawa uko sehemu mkoa fulani kwa sababu kile kijiji kinakuaminia sana pale, ukaona da hapa mimi shughuli nishaimaliza. Kumbe game haihitaji vitu kama hivyo, kwa sababu sisi unapokuja kunizungumzia mimi, sisi tushafanya vitu vingi, tushawasaidia watu wengi, tushawabeba watu wengi kwenye tasnia ya utangazaji, wasanii. So na wewe fanya hata kitu basi, hata mtu mmoja tuone ulimpush ukamsukuma akaenda. Lakini so katika maisha tukiwa proud na vitu hivyo, ukiona umemsaidia mtu kafanikiwa unafurahi.
Hapo hapo Nas.
Mimi yeye alivyofanikiwa nimefurahi. Yeah.
Sawa, hapo hapo. Mna ngoma na B2K eh?
Yeah.
Ambayo ameandika yeye.
Ba hawezi kuniandikia wimbo. Yeye aliomba collab na tena alilazimisha sana studio tulikuwa kwa Florizi.
Okay.
Nikamwambia bwana mimi ujue mimi sikuimba imba na hao bana pua bwana da. Sio kweli.
Yeah.
Yeah, kwa brother ujue nini na nikamwambia sawa sio kesi, kwa Florizi nafikiri. Tena mimi nilikuwa nimeenda kufanya goma langu moja lilikuwa gumu sana la hip hop.
Easy. Yeah.
Bwana tufanye bwana ngoma fulani. Nikamwambia sawa sio kesi. Tena hata wakati umetoka nikamwambia basi utaweka tu kwenye akaunti yako wewe kwa sababu
So vitu zako, yani upendi vitu hizo.
mimi sio vitu zangu hizi za mambo yenu ya kubana bana pua na nini. Mimi sio mambo yangu ujue.
Okay, since tumeanza kuzungumzia tuzo, tumeona sio tu B2K ambaye amelalamikia tuzo, ni wasanii kibao ambao wamelalamikia tuzo, na kama alivyosema Zelao mapema kabisa pale kipindi hicho back in the days
Yeah.
Yani kwamba bwana wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwepo kwenye zile
tunasema
Yeah.
nini zaidi?
TMA.
Sasa wale watu ambao wanakuwepo behind
kile watu
Kwenye kamati.
kina nani? Kwenye kamati. Yeah, hiyo nilikuwa nataka hiyo.
Yeah.
Kwenye kamati kwamba sasa walikuwa wanachagua kwamba yani zile alama zote zile.
Yeah.
Huyu mmoja kati atakuwa anahusika.
hawa. Okay.
Oh.
Atuelekeze mlikuwa mnatumia mfumo gani back in the days, kwa sababu pia zile zili pause kidogo afu zikawa zimerudi hizi hapa, inawezekana mfumo ule wa zamani ndio unatumika mpaka sasa hivi.
Yeah. Nafikiri mfumo umerudi ule ule.
Okay.
Si hakijabadilika kitu kwa sababu walichokuwa wanaangalia kipindi kile, kwa sababu walikuwa wanachagua labda nyanda za juu kusini atatoka mtu mmoja ataenda kule, media zao za pale pale mjini pia watatoka watu wawili watatu. Mtakaa tutaangalia wimbo ulitoka mwaka gani, si ndio?
Ai.
Yeah.
Yeah, na kwenye hii category je, una deserve kukaa hapa? Kama ni wimbo bora wa R&B una deserve kuwepo hapa? Au kama ni wimbo bora wa hip hop je, una hivyo vigezo vya kuwepo hapa?
Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kwanza. Sasa safari hii utaratibu ambao umekuja ni msanii ana submit mwenyewe kazi zake. Sasa sio kila msanii ambaye alikuwa ana submit kazi. Kuna mwingine ana hiyo time.
Okay.
Yeah, that's why.
Ambapo zamani ilikuwa mnakaa tu wenyewe ndio mna decide kwamba hii ina deserve, hii hapa hapana, hii ndio.
Yeah, kwa sababu mbona hata ukikaa kama mtu wa media, mimi nikija na ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka huu nazijua kabisa ni hizi hapa zilifanya poa. Mwaka huu zilishika kinoma noma. Najua kabisa bwana hizi zilifanya poa, na kwa sababu mnakuwa mko wengi mna discuss pale bwana huu wimbo una deserve kuingia kwenye hii category ya wimbo bora labda wa Afro pop au wimbo bora sio ya Zuku na nini. Kwa unaangalia tu, kisikiliza wimbo na mkikaa pale mkishauriana, naona kabisa una deserve.
Hai.
Kwa sasa hivi umeona nominations zimetoka na wengi kama ambavyo umesema wamelalamika.
Yeah. Yeah.
Waliokuwa wanalalamika kuna ambao unaona kabisa nyinyi kwamba yani hamna haja ya kulalamika kwa sababu ya kitu fulani.
Yeah, kwanza ukifuatilia wote ambao wamelalamika na category ambazo walikuwa wanataka kuwepo wasingechukua hizo tuzo. Sasa huko category moja uko na Diamond Platnumz, uko na Alikiba, uko na Marioo, uko na Harmonize, uko na
Hapo namaanisha sasa Vivan Boy wa kwanza, tuanze na wewe.
Na Jay Melody.
mwingine Jay Melody. Sasa unatokea wapi hapa mzee wangu?
Si wanasema ushindi namba moja ni kuwa nominated. Kwa mtu akiwa nominated tu pale, even though hatachukua, lakini niko tu pale.
Yeah, sure. Sure.
Ya, lakini tuzo pia na heshima yake ukipata, ukichukua. Kwa hiyo hizo zinatokeaga mara nyingi, hata kuna namna ukiangalia ukiona bwana mimi hapa sina nafasi ya kuokota hii tuzo, labda ni tafute njia nyingine ya kujitoa hapa. Nilete sinema mbili mbili tatu hapa ili watu kwa sababu mwenyewe unajua kabisa hii hapa nisingeokota, kwa sababu
Ute utata.
Okay.
unaweza ukatishia tishia ukaposti vijiji vyako na nini, lakini kiukweli numbers, unajua ukizungumzia hizi ngoma zote ambazo tunaongea, ukiangalia numbers za Diamond ana namba kubwa sana.
Sawa. Yeah.
Da.
Yani yeye anaongoza afu anayefuatia, ina maana ukijumlisha namba kwa 10 yake pale chini, wote ukijumlisha bado wafikii numbers za Diamond Platnumz.
Sema
Okay. Yeah.
Sasa unajua nini?
Yeah, kidogo.
Ujue mida kama hii, afu ukifika Njombe na hiki kibaridi mzee wangu, sio poa, sio poa.
Yeah. Yeah.
Sasa nisikilize kwa makini.
Naomba.
Kampuni ya Homsa iliyopo Lupembe Njombe inakuletea chai imara kabisa Sasa haya bwana ni majani ya chai yenye uhalisia wa chai wa
Mm.
Ai.
100%, lakini pia bwana yana ladha nzuri na ya kuvutia. Sasa chai yake itakufanya kuwa mchangamfu wakati wote na kukuletea nguvu kabisa.
Ai.
Harufu yake ni nzuri na inapatikana kwa bei nafuu kabisa.
Oh yeah.
Inatumia sukari kidogo. Hakika chai Imara inaburudisha wakati wote kutokana na kutokuwa na michanganyiko yoyote na ni rahisi sana kutumia. Kwa sasa pia
Mm.
Ai.
chai Imara inapatikana madukani kwa jumla na rejareja, na kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kupitia 0623304770 au 0755704770, na namba nyingine kwa hapa ya
Mm.
Ai.
0758359222. Sasa hii bwana inaruhusu kabisa na hiki kihali cha baridi bwana,
Mm.
Bana we, ukiokota kwako.
bwana ukiokota mzigo bwana kutoka Chai Imara pale hatari kabisa mzee wangu.
Kwa sauti ya taisi zima zote washa chai Imara.
Okay. Sema tu.
Bwana hatari sana.
Kuna jamaa hapa anasema hivi, kuna siku B2K alisema Nasi hawezi kuimba. Si ndio huyu Nasi?
Niko hapa bwana.
Ndo yeye.
Hapo jamaa akasema bana, jamaa anaongea kama Van D.
Niko hapa.
We, General.
Bwana.
Anasema DJ Nasi ikiwezekana naye abaki hapo ufalmeni awe mfalme. Maana mimi namkubali sana, anaitwa Mkoko 22 kutoka Kifanya.
Yeah.
Ndio.
Asante.
Basi niko zangu home nimechill.
Mm.
Na wapata vivyo, msalimieni sana DJ Nas.
Oh yeah.
Ameandika vakukae huyo Mr.
Wakunyumba mga shida.
Chapagia kutoka Ngalanga Wende. Anasema ana enjoy pia na show right now.
Yeah.
Okay, tuko napiga story na tuko naongelea tuzo kwa sababu mshikaji pia yuko na experience kidogo tokea Kila Awards mpaka sasa tuko TMA na nini hivyo.
Yeah.
So tuko tunazungumzia hapo kuhusiana na hatujaona hata msanii mmoja kuwa nominated kutokea nyanda za juu kusini.
Au si atufanye muziki huku.
Hapa tu deserve.
Nafikiri namba, ujue namba siku zote waga hazidanganyi.
Yeah.
Ndio maana nikasema unaweza kukaa sehemu fulani ukawa unajiamini wewe noma sana.
Yeah.
Yeah.
Lakini ukitoka hiyo sehemu tu ukifika sehemu nyingine unakuwa kama mgeni hivi. Sio kama ndio maana hapa tulikuwa tunaongelea issue ya huyu nani huyu
Yeah.
Lone Boy.
dogo wa Makambako nani?
B2K.
Yeah.
Ya sawa.
Tulikuwa tunamuongelea hapa. Umeona,
Yeah.
kuna siku alikuwa anafanya interview akawa anaongea vitu vya uongo sana.
Mm.
Alisema bwana anamiliki mjengo pale da. Sasa shtuka baada B2K bwana mjengo da kweli mdogo wangu.
Mm.
Wakati unajua kabisa mageto unayobonyea wauni pale da unaenda kujibana pale.
Why?
Sasa unadanganya vitu kama hivyo vya wazi, unamdanganya mtu ambaye na watu wanakujua.
Alidanganya ile. Okay.
So kuna uongo mwingine hutaki kuwadanganya kwa sababu mwisho wa siku unakuja kukuhukumu.
Mm.
Bora uwe mkweli tu kwa sababu mwisho wa siku utaanza kutomba michango, umepata matatizo na shida.
Okay. Yeah.
Kumbe ukikaa kwenye interview unataka kuvimba, kujitanua, kuonekana wewe noma, una mjengo, umejenga da, lini umejenga bwana? Na tunakujua kuna ghetto watu tunakuhifadhi pale da.
Mm.
Na sometimes unalala sebleni pale. Sasa hivi vitu hatutaki kuanza kuvizungumzia sana. Sometimes hivi vitu ndio vinakuja kutuangusha sasa.
Yeah.
Mm.
That's why unakuta wasanii wa nyanda za juu kusini, nafikiri hata time pia bado haijafika, kwa sababu ujue mziki wetu sio kama umeenda sana kivile. Inaweza kuwa sisi tuna upaya time sana huku na tukawa tunajiona da bana noma, lakini Tanzania ni kubwa.
Yeah. Mm.
Ni kubwa sana. Yaani unaweza ukaenda Mwanza huko, ukaenda Tabora, ukaenda Kigoma, ukaenda wapi, wana watu wao na wasanii wao na wenyewe pia wana numbers vile vile.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hatukatai watu wanapush, wanapambana, lakini bado hatujafika pale. Ndio maana hata ambao tunawazungumzia pia nao sio kama wamekuwa wakubwa. Sasa unakuta hata show zikija kufanyika wenyewe lazima wataanza mwanzo, alafu ndo wasanii wakubwa watakuja kupanda. Sasa hii itakufundisha kitu hapa.
Mm.
Sio kama umenielewa.
Okay.
Yeah.
Sisi tuko na mkongwe, si ndio? Tunaona festival za wenzetu tu jamani huko Dar es Salaam wapi, wao ndo wanakuja huku kwetu.
Yeah.
Kiasi kwamba wanajaza, tunaona kwamba watu kweli wako na wanataka hizo vitu, hata kama ni huku nyumbani wanataka hizo vitu. Lakini nyie wasanii au ndo promoters huku hawa nani sana hizi festival hata nyanda za juu kusini tu ikawa tu hapo.
Da, kila mtu anafanya kile ambacho anaweza.
Mm.
Ndio maana unakuta kama mimi na Friends of DJ Nasi event nafanya kila mwaka.
Oh yeah.
Na mimi kidogo najaribu kufanya sehemu za tofauti, labda Dodoma, Kigoma, sehemu ambako sipo sana huko, yani naenda sehemu za tofauti, labda nitaenda Moro, nitaenda wapi, Mbeya, kule kidogo nyumbani. Lakini pia hivi vitu vinafanyika, hata media pia zinaweza zikafanya hivi vitu, zikawaamini wasanii wasanii wao na zikaandaa hizi event, zinawezekana.
Oh yeah. Mm.
Okay.
Mimi mwenyewe pia najisikia vibaya nikiona kuna linakuja tamasha Njombe au likaenda Makambako, alafu nikakuta presenters fulani wa ile sehemu wakawa chambo pale, ndio mwanzo na wanaanza kuvuta kijiji pale.
Mm.
Da, huwa najisikia vibaya sana.
Bwana mkuye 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 jamani.
Namkuta Lishi yuko pale, Lishi. Sogeni jamani, sogeni. Alafu watu wanakuja saa 6 6 hivi saa 7 wameweka kodi zao.
Baadaye.
Inabidi mshuke pale muwe chini muendelee na nyinyi kuwa kama mashabiki sasa mnaanza kuangalia hivi.
Wamekaa Kinyamwezi.
Jamani.
Yo, bale DJ Nasi yuko hapa, mastori ni mengi. Laksa anachuchuri kitu hapa wakati tunaenda break, then tutarejea kwa ajili ya mastori.
Yeah.
Leo itabidi turejee tu kwenye saa tatu na la mwisho kabisa, naye huyu ana mambo mengi leo.
Kwani ulize?
Tuanze.
Huyu alikuwa hapo wakati wa Kili, Kili Music Awards.
Yeah.
Yaza.
Na sasa hivi pia ameziona TMA jinsi zilivyo.
Yeah.
Mapungufu ni yapi ukilinganisha na kule? Na wapi tumeweza, wapi tumefeli?
Mwanzo kidogo ilikuwa ina unafuu kidogo kwa sababu ndio maana nilikuzungumzia sasa hivi watu wameleta utaratibu wa msanii kusubmit kazi.
Yeah.
Sio kila mtu anaweza kufanya hicho kitu. Lakini mwanzo kulikuwa kuna jopo linakaa linaangalia wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu. Kwa kama kuna wimbo ulitoka mwaka 2023 na ukafanya vizuri, nyimbo ambazo zimefanya vizuri zinajulikana. Tutaangalia kama ni muziki wa taarab, kama ni muziki wa bendi, si muziki ya dance, si muziki wa nini, R&B bora, tutaangalia pale kama bwana huu kweli ulifanya vizuri. Kwa hiyo zile zilikuwa zinasaidia sana. Ndio maana sometimes mnaweza mkaa mmeweka hata wasanii karibia 50, lakini mkikaa tena mnatakiwa mwachuje.
Wow.
Bwana saizi tukirudi tupate 20. Na tena mnachuje. Saizi tupate 10 mpaka wanapokuja kubaki labda watano pale.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi naona zilizopita zilikuwa kidogo zina nafuu kwa sababu hata watu pia walikuwa wanashinda, walikuwa wana deserve na walikuwa wanastahili kushinda zile tuzo. Yeah.
Kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na michongo ya tuzo, kazungumzia issue ya B2K, kazungumzia vitu vingi
Ndio. Hatari sana.
Yeah.
kuhusiana na why vijana hawapo kwenye tuzo TMA, unajua vile. Sasa dakika chache ambazo zimebaki hizi
Yeah.
Tukamilishe kwenye package yake, si ndio? Ana package ndefu sana kaka, ni mtangazaji.
babake yani tunatamani mtangazaji
Rapa. Alisha experience za tuzo, unaona vitu hivyo. Ameshatuambia kuhusu Chaimara, basi ametutangazia, si ndio?
Yeah, sure.
Ametuambia experience yake na nini kwenye muziki wake, amezungumzia kidogo, achana kuzungumza. Atumalize tu.
Hivi tuna project nyingine na touch.
Yeah, kuna project mpya na touch. Nafikiri wiki hii au wiki ijayo tunavyoelekea kwenye msimu wa Friends of DJ Nasi event, na ngoma kama tatu hivi ndazitoa.
Okay.
Okay.
Yeah, yeah.
Kwenye this B2K pekee ndiye ambaye au kuna wengine ambao walikufuata DM tu kwamba da vipi babu?
Namna gani pale?
No, wengi walikuwa wanafanya na wengine walikuwa wameomba niwekee ile beat kwa ajili ya wenyewe waendelee kujibu na nini. Yeah, so ilikuwa hivyo. Kidogo kulikuwa kuna amsha amsha mbili tatu, lakini hivyo. Ila magoma kama hayo mengine yapo tu mengi tu.
Okay. Okay.
Ah, madis dis na nini?
Yako mengi tu.
Unyama humu tu.
Kama legend, kama mtangazaji, kama DJ, Njombe Cypher, Makambako Cypher, unaona issues zao ambazo zinaendelea, maoni sawa, nilikuwa natamani kujua maoni yako kutokea hapo.
Yeah. Yeah, napenda unachokifanya. Yeah, napenda unachokifanya na ndio maana hata mimi kuwataja kwenye ngoma yangu ina maana wanafanya kitu poa. Yeah, napenda kile ambacho wanafanya, lakini pia waendelee kukaza. Ujue muziki wa hip hop kutoboa waga inakuwa ngumu sana. So mimi naendelea kuwapa moyo, waendelee kukaza na napenda kile ambacho wanafanya Makambako Cypher, Njombe Cypher, waendelee kukaza.
Yeah.
Ni kitu kizuri.
Wow.
Okay.
Yeah, ni kitu kizuri.
Kuna ngoja nikuibie lishi siri moja. Unaijua Naumia Roho?
Ndio. Ya, no.
Original ilikuwa ni ya Duayo akiwa amemshirikisha DJ Nas.
What?
Hivi ilikuwaje kwaje pale mpaka michezo kama ikaja kutoka nyingine ambayo wewe haupo?
Hey.
Bas idea ilikuwa ya kwangu. Naumia Roho idea ilikuwa ya kwangu na ndio maana hata wakati tunairekodi kwa Temi niko na Dulayo.
Yeah.
Tumerekodi tu, yani alichukulia kitu kama cha kawaida hivi. Ila baadaye alipokuja kusikiliza goma limeisha, akamwambia da mwanangu, ili goma mimi naenda kulirudia da mwanangu.
Yeah.
Sana mimi kipindi kile sinachukulia tu vitu kawaida. Kama bwana poa tu poa. Hii kaenda kwa KGT pale baba limetoka. Napita na kwa sababu tayari Iringa pale ilikuwa ishaanza kuchezwa, watu wakawa wanajua tu bwana ni ngoma ya Nasi kamshikisha Dulayo.
Yeah.
Baadaye limekuja kutoka, wanaambia bwana tunakusikia huku bwana, kila sehemu tunakusikia. Baadaye bwana chupa ili hapa bwana. Sema safi, kitu safi kwa sababu mimi ni Dulayo, kwa sababu ilikuwa family na nilifly kwa sababu ilikuwa ni ngoma kubwa pia.
Hai, hai.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Bana, humo tunaishi.
Bwana sawa. Au tufanye ule unyama wa mwanzo kabisa ambao tulianza nao. Itakuwa sawa au ule wa mwanzo kabisa?
Ile still agree
Ule wa mwanzo kabisa.
Au mwanzo kabisa kwa tunaanza kabisa.
Bwana tuishi nao ule afu tuone. Afu kidogo tuweke tujisikie mdundo uko chini kidogo.
Wakati tunaanza kabisa. Hapo.